Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutupa uhai wake kukutana leo ili kwenda kujifunza neno lake. Mungu ni neno. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu basi tunafunuliwa kumjua yeye. Leo nakwenda kusoma au tunataka tufahamu hii mada ambayo naileta mbele yenu. Amen. Inasema, je, dhambi ya makusudi husamehewa? Watu wengi hutenda dhambi kwa makusudi alafu wanaogopa kwenda kumrudia Mungu kwa sababu ya kufahamu kwamba nimetenda dhambi ya makusudi, kwa hiyo Mungu anaweza kuniadhibu au itakuwa ninakufuru kwenda kutubu au kwenda mbele za Mungu kuomba msamaha. Sasa tunaangalia, je, dhambi ya makusudi husamehewa? Jibu ndiyo, dhambi ya makusudi husamehewa kabisa. Tunakwenda kuangalia Biblia inatufundisha nini au Biblia inatuonyesha kitu gani. Mungu husamehe kila aina ya dhambi. Tunaona kabisa katika Biblia Mungu anasema usamehe kila dhambi, ila kwa mtu ambaye amegeuka au ameamua kugeuka na kufanya toba ya kweli na imani. Kwa hiyo unapokuwa unafanya toba ile ya kweli, Mungu anakusamehe kabisa. Tunakwenda kuangalia mifano mingi katika Biblia ambayo watu walisamehewa wakifanya dhambi za makusudi. Tunaona kwamba Mfalme Daudi alifanya dhambi ya uzinzi na mauaji kwa makusudi, lakini alitubu kwa moyo wote na Mungu alimsamehe. Hata ukisoma ile Zaburi 51 na kuendelea na Samueli wa pili 12, ukisoma pale vizuri utaona na itakupa maelekezo. Kwa hiyo dhambi ya makusudi husamehewa. Pia tunaangalia Mtume Paulo. Mtume Paulo alimkana Yesu mara tatu. Ina maana kama ulimkanya mara moja utasema ni bahati mbaya, mara mbili nayo inakuwa ni bahati mbaya, mara tatu pia iwe bahati mbaya. Tunaona alifanya hii dhambi kwa makusudi, lakini alitubu, alitubu na akarejeshwa katika ufalme wake. Amen. Hata hivyo kuna onyo kali sana katika kufanya dhambi ya makusudi. Tukisoma Waebrania 10 mstari wake wa 26 pale mpaka 27, tusome katika jina la Yesu. Nasoma kile kitabu cha Waebrania 10 mstari wake wa 26 mpaka 27, inasema, maana kama ukifanya dhambi kwa kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna utizamio hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kwa wale wao wapingao. Amen. Maana yake sio kwamba Mungu hawezi kusamehe dhambi tena, hapana, bali ni onyo hili linahusu wale wanaoendelea kwa makusudi kuishi katika dhambi huku wakimkataa Kristu na kukataa kutubu. Kwa hiyo watu hawa, ili andiko linawahusu sana. Mtu anayekaidi neema ya Mungu bila kuacha dhambi anajiweka katika hatari ya hukumu. Kwa hiyo ukitenda dhambi ya makusudi lakini ukatubu kwa dhati, Mungu yupo tayari kukusamehe. Hata ukisoma ile Yohana wa kwanza 1 mstari wake wa 9 inasema, tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata uondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Amen. Waebrania 10 mstari wake wa 26 inasema, maana kama ukifanya dhambi kwa kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo hii aya inatuambia hivi, muktadha wake ni kwamba ni barua ya Waebrania iliandikwa kwa Wayahudi.
Wale waliokuwa wanamwamini Kristo lakini walikuwa wanajaribu kuacha imani yao na kurudi kwenye mfano wa zamani kwa dhabihu za Agano la Kale. Kwa hiyo hapa inatufundisha nini? Ni kwamba Yesu alitoa dhabihu moja ya milele kwa ajili ya dhambi. Pia tukitizama ile Waebrania 10 mstari wake wa 10 mpaka 14, acha tusome, itakuwa ni jambo la baraka zaidi. Ninasoma kwa jina la Yesu. Katika mapenzi haya mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristu mara moja tu, na kila kuhani kusimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Amen. Kwa hiyo tunaona hakuna dhabihu nyingine inayoweza kuondoa dhambi zaidi ile ya Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo kutenda dhambi kwa makusudi kwa muktadha huo kunamaanisha ni kumkataa kwa makusudi na kuendelea kufanya hiyo baada ya kujua ukweli, si kuanguka katika dhambi na baadaye kutubu. Basi tunatakiwa kuishi katika ukamilifu wake bila kutenda dhambi. Ndugu zangu, tuepukane dhambi, tuepukane dhambi. Lakini dhambi ya makusudi husamehewa kama ukitubu kwa ile kweli kwa moyo wote. Pia hakuna dhabihu ya kutoa dhambi ya makusudi, lakini ukimwamini Yesu Kristo, kwa sababu alishatoa, ni yeye pekee ndio alifanya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ndugu yangu, tumwamini, tumrudie Mungu na tutubu. Acha mbarikiwe kwa kusikiliza ujumbe huu, kwa kusikiliza neno hili, kwa kusikiliza mafundisho haya. Nikusii ndugu yangu, kama huja subscribe basi fanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele hapo ili upate notification kwa upload zote ambazo nitaziweka hapo. Mbarikiwe, bye bye, shalom.